Ndio dunia ya leo hii inaogopa wale wauao mwili.
That's why the present world, it fears those who kill the body.
Shida, njaa, kukosa shamba.
Problems, hunger, lack of pieces of land.
Mtu anaweza kuua mwenzake, maana ana kitu cha kuua mwili, cha kumfanya afedheheke, asiwe na heshima dunia hii.
One can kill his fellow because he has something to kill the body and make him dismayed and not be honored in this world.
Yuko tayari atende maovu yoyote yale kutafuta heshima ya mwili hii, kutafuta heshima ya dunia hii,
He's ready to commit all kind of ill, seeking for the honor of the body and seeking for the honor of this world.
asijue ya kwamba hata ukausalimisha huu mwili upate heshima zote,
Not knowing that even if you honor and surrender your body, but in a sinful way, your spirit and soul will still perish.
lakini kwa njia ya dhambi bado roho itaangamia. Na unafanya hayo kwa sababu huna hakika
And you are doing that because you are not certain
kwamba Mungu yuko.
that God is.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini aliye na hakika na Mungu, afuataye Mungu na hakika kwamba yeye yuko na mwenye nia ya ufalme wa mbinguni,
But when we certain with God, one following God with certainty that is omnipresent, and one who is minded for the kingdom of heaven, however, he'll be late for material stuff.
hata akachelewa mema ya dunia hii, hamtendi Mungu dhambi.
He won't commit sin against God.
Anaamini moja kwamba kuchelewa kupata kitu sio kukosa,
He believes in one that lateness to get something doesn't mean you've missed.
na anakaa chini aone, je, kuchelewa kwangu ni kwa sababu ya dhambi?
And he sits down to see my lateness. Is it because of sin?
Maana Mungu hakemei, anawapa wote kwa ukarimu.
Because God doesn't upbraid. He gives unto all liberally.
Je, nimechelewa kwa sababu ya maovu?
Am I late because of my evil ways?
Kama haoni jambo ametulia.
If he doesn't see a matter, he settles down.
Maana Paulo alisema pale mlipofika simameni, kama liko neno Bwana atawafunulia.
Because Paul said, where you are, stop. If there's a matter, the Lord will reveal unto you.
Shida iko imesimama, dhiki iko imesimama, umeomba dua hujapata na huoni neno linakuhukumu.
Problems are there, standing there. Tribulation is there, standing with you. You pray to God, nothing has come your way, and you don't see anything condemning you.
Haya, tulia, tulia pale pale, tulia pale pale, usimtende Mungu dhambi.
You settle down. Just settle wherever you are. Settle wherever you are. Don't commit sin against God.
Kesho Mungu atafungua njia.
Tomorrow God will make a way out.